أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات.
Umesahau kunirudishia hosti kidogo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
Ustaz.
وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، مسمى متومة صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا yufaqihu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi humpa ilmu ya fiqhi ya dini. Tunaendelea na durusi zetu za fiqhi, tunaendelea na kitabu chetu cha Talqin ASSIBYAN na darsa ambayo iliyokuwepo darasani tangu wiki zilizopita ilikuwa ni kaifiyatu sala, namna ya kusali, na tukatolewa mfano wa sala ya adhuhuri. Kwa hivyo Sheikh akatuelekeza namna ya kuisali sala ya dhuhuri tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo leo anaendelea kutupa mfano tena wa sala ya magharibi, lakini itakuwa kwa mukhtasar, kwa sababu mengi tayari tumeshayatambua tulipokuwa tunapewa mfano jinsi ya kuisali sala ya dhuhuri. Kwa hivyo tutaendelea na huo ukurasa wa 22, salatul maghrib, sala ya magharibi. Sala ya magharibi. Kwa hivyo salatul maghrib, sala ya magharibi, anasema wa in salla faridhatal maghribi, na kama atasali fardhi ya magharibi, salla rak'ataini, atasali rakaa mbili alulayaini za mwanzo, bifatihati alkitabi wa sura, kwa ufunguo wa kitabu na sura. Ufunguo wa kitabu tumesema ni sura ya alhamdu, wa sura na sura nyingine. Kwa hivyo rakaa kwanza atasoma alhamdu na sura, na rakaa ya pili vile vile atasoma alhamdu na sura nyingine. Thumma qaada, kisha atakaa kitako, akisha sujudu katika raka ya pili, watashahada ila abdihi wa rasulihi, na tasoma tahiyatu mpaka kwenye kauli yake ile abdihi, abduhu wa rasulihi. Thumma qama lirak'ati thalitha, kisha tasimama kwa ajili ya rakaa ya tatu. Wa qaraa alhamda wahdaha, na tasoma alhamdu peke yake. Thumma rakaa, kisha tarukuu. Wasajada, na tasjudu. Watashahada, na tasoma tahiyatu al-akhir, tahiyatu ya mwisho. Wasallama, na tatoa salamu. Waqad tammat salatuhu, na itakuwa imetimia sala yake. Salatu al-maghrib, sala ya magharibi. Wa in salla faridhat al-maghribi, na kama tasali fardhi ya magharibi, salla rak'atayn al-ulayaini, atasali raka mbili za mwanzo, bifatihati al-kitabi wa sura, kwa ufunguo wa kitabu na sura. Thumma qa'ada, kisha takaa. Watashahada ila abdihi wa rasulihi, na tasoma tahiyatu mpaka kwenye kauli yake abduhu wa rasuluhu. Thumma qama lirak'ati thalitha, kisha tasimama kwa ajili ya rakaa ya tatu. Wa qaraa alhamda, na atasoma alhamdu wahdaha peke yake. Thumma rakaa, kisha tarukuu. Wa sajada, na tasjudu. Wa tashahada tashahhud alakhira, na atasoma tahiyatu ya mwisho. Wa sallama, na atatoa salamu. Wa qad tammat salatuhu, na itakuwa imetimia sala yake. Kwa hiyo kama anasali sala magharibi, kwa baada ya Kuweka wazi kusudio lake, kuweka nia yake sawa. Atasoma taujihi ya Nabii Muhammad kisha Nabii Ibrahim, atatilia mkazo kusudio lake na kupiga takbiratul ihram. Baada ya takbiratul ihram atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa siri, kisha atasoma sura ya Alhamdu, kisha atasoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Kwa hiyo kama mtu anasali imamu, basi anasoma kwa sauti sura zote mbili, na vile vile kama ni maamuma anasali nyuma imamu anasoma Alhamdu peke yake kwa siri. Kisha soma sura nyingine ile anarukuu, kisha ananyoka kutoka katika rukuu, anasujudu kwa takbira, sijida ya kwanza, sijida ya pili, alafu anapiga takbira kwa ajili ya kunyanyuka kwenda katika raka ya pili. Kisha atasoma Alhamdu, atasoma na sura nyingine kwa sauti kama ni imamu, na kwa siri maamuma atasoma peke yake, yani atasoma kwa siri sura ya Alhamdu peke yake, sura iliyobakia atamsikiliza imamu. Na kama anasali peke yake atasoma sura zote mbili, Alhamdu na sura kwa siri. Kisha atarukuu, atanyuka katika rukuu, ataenda kusujudu sijida mbili, kisha atakaa tahiyatu ya mwanzo, atasoma tahiyatu ya mwanzo mpaka katika abduhu wa rasuluhu. Akitaka kumsalia mtume anaweza kumsalia mtume. Alafu atanyanyuka kwenda katika raka ya tatu kwa takbira, na katika raka ya tatu atasoma Alhamdu peke yake kwa siri, iwe ni imamu, iwe ni maamuma, iwe anasali peke yake. Baada ya Alhamdu atarukuu, na baadaye kusujudu, kisha atasoma tahiyatu mpaka mwisho, atatoa salamu na sala yake itakuwa imeshatimia. Kwa hivyo kuhusu sala ya Isha ni rakaa nne, kwa hivyo utakisia mwenyewe kutoka katika hayo, kwa maana sala ya Isha raka ya mwanzo inasoma Alhamdu na sura, pia raka ya pili inasoma Alhamdu na sura. Kama imamu atasoma zote mbili kwa sauti, kama ni maamuma atasoma suratul Fatiha peke yake kwa siri nyuma imamu wake, na sura nyingine atasikiliza, na kama anasali peke yake atasoma sura zote mbili kwa siri. Kisha atarukuu na kusujudu, baadaye atanyanyuka kwa takbira kwenda katika raka ya pili, nayo raka ya pili pia atasoma Alhamdu na sura nyingine kwa sauti kama ni imamu, na kwa siri Alhamdu peke yake nyuma imamu kama ni maamuma, na sura zote mbili atazisoma kwa siri kama itakuwa anasali peke yake. Kisha atarukuu na kusujudu, atakaa tahiyatu ya mwanzo, atanyuka baadaye kwenda katika raka ya tatu. Atasoma Alhamdu peke yake, atarukuu, atasujudu, atanyuka kwenda katika raka ya nne, atasoma Alhamdu peke yake. Zile raka mbili za mwisho zinasoma Alhamdu tu kwa siri, iwe ni imamu iwe ni maamuma iwe anasali peke yake. Kwa hivyo akishamaliza Alhamdu katika raka ya nne ile anarukuu na kusujudu, baadaye na kukaa tahiyatu ya mwisho. Akimaliza tahiyatu atatoa salamu na sala yake itakuwa inshallah imetimia. Na sala ya alfajiri zinasaliwa raka mbili, zote raka mbili husoma Alhamdu na sura. Kama anasali peke yake atasoma kwa siri, na kama anasali ni imamu atasoma kwa sauti, na kama ni maamuma atasoma suratul Fatiha peke yake kwa siri, na atasikiliza sura anayosoma imamu baada ya suratul Fatiha. Kwa hivyo mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mifano ya sala na kufahamishana jinsi ya kusali sala moja moja. Kwa hivyo tunaingia katika ukurasa mwingine, Naona nataka kuleta hapa sipati vipi tena. Basi tunaingia katika ukurasa mwingine, na hapa Sheikh anatueleza jinsi ya kusali nyuma ya imamu. Na zaidi wanaosali nyuma ya imamu, sala ya jamaa ni wanaume, na sala ya jamaa kwa wanaume ni ya wajibu. Ni lazima kusali sala ya jamaa, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa na udhuru ambao unakubalika kisheria. Ama kwa mwanamke ni vizuri kusali nyumbani kwake, na sala atakayoisali nyumbani kwake ukumbini ina thawabu zaidi kushinda sala aliyoisali msikitini, na aliyoisali chumbani inakuwa na Thawabu zaidi kushinda aloisali katika ukumbi wake. Lakini vile vile hawakatazwi kwenda kusali sala za jamaa misikitini na kushiriki katika sala za jamaa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie vijakazi wa Allah na msiwazuie vijakazi wa Allah kuingia au msiwazuie waja wa Allah kuingia katika misikiti yake. Naam. Kwa hivyo tutasoma sala ya jamaa kwa faida. Kwa hivyo anasema as-salatu khalfa al-imam, kusali nyuma ya imam. As-salatu khalfa al-imami, kusali nyuma ya imam. Wa in salla khalfa imamin, na kama atasali nyuma ya imam, falaisa alayhi, haitamwajibikia juu yake illa qira'at alhamdi, isipokuwa kusoma alhamdu fi jami'i rakaati, katika rakaa zote, wa jami'i salawati, na sala zote. Wala yaqulu waraa al-imami, na wala asiseme nyuma ya imamu samia Allahu liman hamida, inda irtifaihi, wakati wa kunyanyuka kwake, mina rukuu, kutoka katika rukuu. Lakini yaqulu, lakini atasema rabbana walakal hamdu, baada ya kauli al-imami, baada ya kauli ya imamu samia Allahu liman hamida. Wa in qala waraa al-imam, na kama atasema nyuma ya imam samia Allahu liman hamida, fala shay'a alayhi, hapana tatizo juu yake, yani si kwamba sala yake itaharibika, la. Wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, alla yataqaddama imamahu bishay'in, asimtangulie imamu wake kwa kitu chochote, min umuri salati, katika mambo ya sala, la bitakbiratin, si kwa takbira, wala biqira'atin, wala kwa kisomo, wala biruku'in, wala kwa rukuu, wala birtifa'in, wala kwa kunyanyuka. Bali yukabbiru idha kabbara al-imam, bali atapiga takbira atakapopiga takbira imam. Wayaqra'u idha qara'a al-imam, na atasoma atakaposoma imam. Wayarka'u idha raka'a, na atarukuu atakaporukuu. Wayaqumu idha qama, na atasimama atakaposimama. Lianna al-imama, kwa sababu imamu, innama ju'ila imaman, hakika amefanywa kuwa ni imamu, liutamma bihi, ili sala iongozwe na kutimizwa kwaye, yani ili aiongoze na ipate itimizwe kwa kumfuata imamu. Fa idha taqaddamahu alma'mumu bishay'in, basi atakapomtangulia maamuma kwa kitu chochote, min arkani sala, katika nguzo za sala, fasadat salatuhu, itaharibika sala yake. Wakadhalika, na vile vile, idha taakhara anhu, atakapochelewa, yani atakapopitwa na imamu wake, taakhuran ba'idan, mchereo wa mbali, yani atakapopitwa sana, hatta sara bainahu wa baina al-imam, mpaka ikawa baina yake na baina imam haddun, kiwango kikubwa, fasadat alayhi salatuhu, itamharibikia sala yake. Wakadhalika, na vile vile, idha qama ma'ahu, atakaposimama pamoja naye, waqa'ada ma'ahu, na akakaa pamoja naye, fasadat salatuhu, sala yake itaharibika. Ala qawlin, kwa kauli, li baadhi almuslimina, ya baadhi ya Waislamu, bal yajibu alayhi, bali ni wajibu juu yake, an yataakhara anhu qalila, acherewe kidogo, yani atanguliwe na imamu kiduchu. Nitarejea tena, as-salatu khalfa al-imam, kusali nyuma imam, au sala nyuma imam. Wa in salla khalfa imami, na kama tasali nyuma imamu, falaisa alayhi, hawajibikiwi juu yake illa biqiraati alhamdi, isipokuwa kwa kusoma alhamdu fi jamii rakaati, katika rakaa zote, wa jamii salawati, na sala zote. Wala yakulu waraa al-imam, na wala siseme nyuma ya imam samia Allahu liman hamida, inda irtifaihi, wakati wa kunyanyuka kwake, mina rukuu, kutoka katika rukuu. Lakini yakulu, lakini atasema rabbana walakal hamd, baada qawli al-imam, baada qawli ya imam samia Allahu liman hamida. Wa in qala waraa al-imam samia Allahu liman hamida, na kama atasema nyuma imam samia Allahu liman hamida, fala shay'a alayhi, hapana tatizo juu yake.
Wajibu alaihi, na ni wajibu juu yake, alla yataqaddama imamahu, asimtangulie imamu wake, bishaiin min umuri sala, kwa chochote katika mambo ya sala, la bitakbira, si kwa takbira, wala biqiraa, wala kwa kisomo, wala birukuin, wala kwa rukuu, wala birtifa'in, wala kwa kunyanyuka, bali yukabbiru idha kabbara al-imam, bali atakabir atakapopiga takbira imam, wayaqra'u, na atasoma, idha qaraa al-imam, atakaposoma imam, wayarka'u idha raka'a, na atarukuu atakaporukuu, wayaqumu idha qama, na atasimama atakaposimama. Lianna al-imama, kwa sababu imam, innama ju'ila imaman liutamma bihi, akamefanywa kwa imamu ili sala itimizwe kwaye, aiongoze na aipate itimie kwa kufuatwa yeye. Fa idha taqaddamahu al-ma'mumu, atakapomtangulia maamuma, bishai'in, kwa chochote, min arkani sala, katika nguzo za sala, fasadat salatuhu, sala yake itaharibika. Wakadhalika, na vile vile, idha taakhara anhu, atakapochelewa au atakapopitwa na imamu wake, taakhuran baida, mchelewa mbali, yani akapitwa sana, hatta sara bainahu wa baina al-imam, mpaka ikawa baina yake na baina imamu haddun, kuna masafa makubwa, fasadat alayhi salatuhu, itamharibikia sala yake. Wakadhalika, na pia idha qama ma'ahu, atakaposimama pamoja naye, waqa'ada ma'ahu, na akakaa pamoja naye, fasadat salatuhu, itaharibika sala yake. Ala qawlin li ba'dhi almuslimin, kwa kauli ya baadhi ya Waislamu, bali yajibu alayhi, bali ni wajibu juu yake, an yataakhara anhu qalila, acherewe kidogo, yani apitwe na imamu kiduchu. Naam, as-salatu khalfa al-imam, kusali nyuma imam, yani kusali sala ya jamaa. Kwa hivyo na sala ya jamaa kwa wanaume inakuwa ni bora kwa daraja nyingi sana, inakuwa ni bora kwa daraja 77 kushinda ile sala ambayo mtu ataisali peke yake. Na kama tulivyosema kwamba sala ya jamaa kwa wanaume ni wajibu kwa kauli ambayo yenye nguvu. Ama kwa mwanamke sala bora kwake ni ile ambayo atakayosali nyumbani, lakini kama ataenda msikitini kusali hakatazwi. Naam, lakini vile vile anatakiwa anapoenda kusali sala ya jamaa, anapokwenda msikitini kusali sala za jamaa, mwanamke anatakiwa afuate adabu za Kiislamu, isiwe kama alivyosema Bibi Aisha, lau adraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau angelidiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam ma ahdatha nisa, yale ambayo wameyazusha wanawake katika zama hizi, basi la manaahunna, angewazuia kwenda misikitini, kama muniat, kama walivyozuiliwa nisa Bani Israili, wanawake wa Bani Israili. Kwa nini? Kwa sababu aliwakuta wanawake kwamba wamekuwa wameanzisha tabia ya kujipamba wanapoenda misikitini, kujifukiza udi, kupaka mafuta mazuri na uturi, jambo ambalo sasa linaanza kuleta balbala, yani na kama ilivyokuwa misikiti siku zile ilikuwa ndo holi moja tu, hakuna la wanawake wala la wanaume. Wanaume wanapanga mbele, wanawake wanapanga panga nyuma, na mpaka Mtume akasema kwamba safu bora za wanaume ni zile za mbele, na safu bora za wanawake ni nini? Ni za nyuma, kwa sababu zile za mbele ziko karibu na wanaume. Kwa sasa wanaume wakishaanza kusikia tena na udi na manukato tena wanaanza kubabaika. Kwa hivyo ndo akasema Bibi Aisha, lau angediriki Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo yanayofanya wanawake wakati huu, basi angewazuia wanawake kwenda msikitini kama walivyozuiwa wanawake wa Bani Israili. Kwa hivyo anakwenda msikitini afuate adabu za Kiislamu, asende na urembo urembo na nguo za kubana, akaa tena ametia manukato, ametia na uturi na nini. Haya, akwepe mambo yote yale ambayo yanachochea wanaume kumwangalia mwanamke au kuja yani kumfuatilia mwanamke.
Haya, kwa hivyo wa in salla khalfa imamin, na kama tasali nyuma imam, falaisa alayhi illa qira'at alhamd, haimwajibiki juu yake isipokuwa kusoma sura ya alhamdu fi jamii rakaati, katika rakaa zote, wa jamii salawati, na sala zote. Kwa maana maamuma anapokuwa nyuma ya imamu wake katika sala za jamaa, yeye itamwajibikia kusoma suratul Fatiha peke yake kwa siri basi. Ama sura nyingine atasoma imamu wake katika zile rakaa ambazo zina sura nyingine, lakini mengine yote yaliyobakia yaliyokuwa sio kisomo cha Qur'ani anatakiwa ayafanye. Asije akasema kwamba nimeamua nisome al-Fatiha tu, ina maana katika kurukuu asemi kitu na katika la, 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 ni katika kisomo tu. Ama mengine yaliyobakia yote takbira za kurukuu, takbira za kusujudu, kusema subhana rabbil azim, kusema subhana rabbil ala, kusoma tashahudi, wote atavifanya. Wala yakulu waraa al-imam, na wala siseme nyuma ya imam samia Allahu liman hamida inda irtifahi min ar-rukuu, wakati wa kunyanyuka kwake kutoka katika rukuu. Lakini yakul, lakini aseme rabbana walakal hamd. Kwa imamu akisema samia Allahu liman hamida, yeye ananyanyuka bila kusema kitu. Akishaka sawa sawa, viungo vikatulia, atasema rabbana walakal hamd. Wa in qala waraa al-imam samia Allahu liman hamida, na kama atasema nyuma imam samia Allahu liman hamida, fala shay alayhi, hapana tatizo juu yake. Si kwamba sala yake itaharibika kama atasema samia Allahu liman hamida, la. Ingawa kwamba yeye anatakiwa aseme rabbana walakal hamdu peke yake. Wajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, alla yataqaddama imamahu bi shay'in min umuri salah, asimtangulie imamu wake kwa chochote katika mambo ya sala. Si kwa tena kama ndo anafanya mashindano anataka ampite imamu wake. La bitakbira, si kwa takbira, wala biqiraa, wala kwa kisomo, wala birukuu, wala kwa kurukuu, wala birtifain, wala kwa kunyanyuka. Bali yukabbiru, bali atakabbir idha kabbara al-imam, atapiga takbira al-imam. Imam akisema Allahu akbar, yeye nyuma yake ndo atasema Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida, yeye atanyanyuka kishafika juu, rabbana walakal hamd. Kabia takbira kusujudu Allahu akbar, anamsubiri imamu mpaka anafika chini, alafu naye anaanza Allahu akbar, anaenda chini. Kama hivyo. Kutoa salamu, anamsubiri imamu atoe salamu, akimaliza ndo atoa yeye. Kwa hivyo wajibu alaina, ni wajibu yake alla yataqaddama imamahu, asimtangulie imamu wake bi shay'in min umuri sala, kwa chochote katika mambo ya sala, la bitakbira, sio kwa takbira, wala biqiraa, wala kwa kisomo, wala birukuu, wala kwa rukuu, wala biirtifa'in, wala kwa kunyanyuka. Bali yukabbiru idha kabbara al-imam, bali atabia takbira atakaopia takbira imam. Wa yaqra idha qara al-imam, na atasoma atakaposoma imam. Wa yarka'u idha raka'a, na atarukuu atakaporukuu. Wayakumu idha qama, na atasimama atakaposimama. Bianna al-imama, kwa sababu imamu inama ju'ila imaman liutama bihi, amefanywa yeye imamu kwa sababu sala aiongoze na itimizwe kwaye. Kwa hivyo fa idha taqaddamahu al-mamumu, atakapomtangulia imamu bishaini, kwa chochote, min arkani sala, katika nguzo za sala, fasadat salatu, sala maamuma itafisidika. Yani nguzo nini? Nguzo kisimamo, kurukuu, kusujudu, tahiyatu, kutoa salamu, kusoma suratul Fatiha. Kwa hivyo akimtangulia imamu wake kwa chochote katika hivyo, basi itaharibika sala yake. Yani akarukuu kabla ya kurukuu imamu, yeye ananyanyuka kutoka kwa rukuu, imamu ndo anakwenda sasa, kwa yeye ndo imamu sasa. Wakadhalika idha taakhara anhu taakhuran ba'idan hatta sarat bainahu wa baina al-imam haddun fasadat alayhi salatu. Na vile vile akichelewa sana au akapitwa sana na imamu wake tena mpaka ikawa tena kuna tofauti kubwa baina yeye na imamu wake. Imamu amesharukuu, kashanyuka katika rukuu, yeye yuko juu anaenda kusujudu, imamu yeye ndo anaenda kurukuu, sala yake tena itaharibika. Ikishatokezea kama hivyo. Kwa hivyo amwahi imamu wake kabla hajaingia katika nguzo ya pili, basi hivyo atakuja kuharibu sala yake.
Haya, wakadhalika idha qama ma'ahu wa qa'ada ma'ahu, na vile vile atakaposimama pamoja naye, akakaa pamoja naye, akasoma pamoja naye, akatoa salamu pamoja naye, sala yake itaharibika kwa kauli ya baadhi ya Waislamu, yani kwa kauli ya baadhi ya maulama, si maulama wote, bali yajibu alaihi, bali ni wajibu yake an yataakhara anhu qalilan, amchelewe kidogo, yani ampite kiduchu. Unamsubiri ila Allahu akbar, ana rukuu, akishafika katika rukuu katulia tena, na wewe ndio unatoka Allahu akbar unakwenda. Kama vile majeshi vile, akipewa amri akiambiwa, anapoambiwa na kiongozi wa attention, basi mpaka lile neno linamaliza, likimaliza lile neno ndo kitendo kinafanyika. Kwa hivyo akimaliza takbira, wewe ndo wafanya kitendo sasa cha kama kurukuu, kama samia Allahu liman hamida, mpaka aimalize kuitamka ile tena, ndo na wewe unanyanyuka. Ukishafika juu, rabbana lakal hamd. Kama atoa salamu mpaka amalize salamu zile kuzitamka, na wewe ndo watoa salamu. Usende naye sambamba, usimtangulie na wala asikupite sana mpaka akamaliza nguzo akaingia nguzo ya pili. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hiyo ndo mukhtasar wa ufafanuzi wa darasa yetu ya leo. Kwa hivyo hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa yetu kwa siku ya leo insha Allah. Na darasa itafuatia tutazungumzia sala ya kudiriki, yani sala ya kupiga kiraka, tukijaliwa. Kwa leo tutamalizia hapo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya fahamu, atuzidishie elimu na tujalie katika wale ambao wenye kusikia yaliyo mazuri na kuyafata na kuyatekeleza na kuyafanyia kazi yale mazuri ambayo tumeyasoma. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت رب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ففهمناها سليمان كلنا آتينا حكما وعلما سخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال حولك يا قوتك يا عزيز يا متعال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Naam. Kwa hivyo tutaingia katika sehemu ya pili. Kwa hivyo tuache kurekodi sasa hivi. Okay. Na mnabonyeza hapa inakataa, labda imezuiwa huko.